Kidogo kwa ajili ya sauti, kwa sababu kuna upepo fulani hivi upepo huu wa nani wa kipupwe unaharibu kidogo sauti zetu, lakini Mungu anatia nguvu. Tutaenda kujifundisha ujumbe wetu. Wale wanaoandika, kama mama ukiwa huna sababu ya kukaa nje, kama kijana ukiwa huna sababu ya kukaa nje, hebu ingia ndani. Ufuata lile kusudi ambalo limekuleta kanisani. Utakwenda kuandika kiu ya mbinguni. Wanaoandika, utakwenda kuandika ujumbe unaosema kiu ya mbinguni. Kiu ya mbinguni tutakwenda kujifundisha mchana wa leo. Samahani, nitamwomba mtumishi wa Mungu Musa Mlango. Unaweza kutuhadisia kidogo nini maana ya kiu? Mtu akisema mimi nasikia kiu. Hiyo kiu, hiyo maana halisi ya neno kiu maana yake ni nini? Samahani kidogo mtumishi wa Mungu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mtu anaposema na kiu, kiu ni hali ya kuwa na shauku kubwa ya kutaka kitu ama kuhitaji kitu. Kwa hiyo ile shauku kubwa ya ndani ya mtu anayoihisi, hiyo ndio tunaita kiu. Kwa mfano, ukiwa unahitaji maji, ile hamu au ile hali ya kuhitaji maji ya kunywa, ile hali ambayo unaisikia inahitaji maji, hiyo ndio tunaita kiu. Kwa hiyo unaweza ukawa una kiu ya chakula, unaweza ukawa una kiu ya maji. Sasa nasoma mama anasema kwamba kiu ya mbinguni. Sasa ile kiu ndio itakufanya wewe utamani kukipata kile ambacho unawiwa nacho ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kupata maana ya picha ya neno kiu. Kasema kiu ni shauku ya ndani, ambayo hiyo shauku ya ndani sasa inamsukuma mtu kutamani kunywa maji. Kwa hiyo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu kiu. Kwa hiyo Mungu alitafakari akasema kuna kitu cha muhimu ambacho kinatakiwa kiwe ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweka kitu kinaitwa kiu. Najaribu kuwaza. Kuna siku wakati natafuta ujumbe na napata ujumbe, nilikuwa nawaza. Sasa Mungu kwa nini aliwaza sasa kiu? Kwa nini alituwekea kiu sasa? Yaani ufahamu wangu wa kimwili unawaza na itafakari ile kiu. Kwa hiyo Mungu akaiwekeza ndani ya moyo wa mtu sasa. Mungu akaweka, kuna wakati unafika hii kiu inaibuka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kiu inaibuka yenyewe sasa. Inataka maji. Inataka kula. Lakini mimi nitazungumzia kiu ya kutaka maji, kwa sababu hiyo kiu mimi ilishawahi kunitokea katika maisha haya ndio tunaoishi haya. Kwa hiyo Mungu akaweka kiu. Kwa hiyo kiu tunaona ni msukumo wa ndani tena wa muhimu ambao unatakiwa uwe ndani ya mtu, na huo msukumo wenyewe huwa unakuja kwa nguvu. Unakuja kwa nguvu. Unataka maji. Unataka maji, usikii kitu wenyewe, unataka tu maji. Tena unataka maji kwa wakati huo huo. Hautaki baadaye. Hautaki usubiri. Hata kama kuna watu, nadhani kuna watu kiu imeshawahi kuwabana hata hawakuona aibu kwenda kuomba maji kwa watu. Mimi mwaka jana, nadhani mwaka jana, wakati wa mfungo Ramadhani umefunga watu, mimi nilitoka mjini darajani. Kiu ilivyokuwa ina msukumo wake sasa. Nimetoka darajani nasikia kiu ya maji. Nikasema hapa naenda kupanda gari, lakini kwenye mkono wangu mimi na shilingi 2000 na hela iko kwenye mkoba wangu. Nikasema nikiingia kwenye gari nitanunua maji, lakini nikawaza nikasema huu mfungo watu wamefunga, mfungo wa Ramadhani, nitanunuaje maji alafu nikanywe mimi kwenye gari? Kiu ilivyokuwa namna ya ajabu, ule msukumo wake ukaendelea. Msukumo ulinisukuma, najaribu tu kuvumilia mchana, kiu inanibana. Nimefika eneo la Jitini, njia ya kwenda Magomeni kule, nikasema siwezi. Namwambia konda anunulie maji. Pote ile mbali watu wamefunga mfungo wa Ramadhani. Nimefika pale Jitini, kuna msikiti hivi mbele mbele kidogo hivi, nikamwambia konda. Akaangalia hivi, alikuwa ndo anashuka. Nikamwambia konda, samahani, naomba maji ya shilingi 1000. Aliniangalia hivi. Lakini nilikuwa na tumbo lisiloonekana, nilikuwa kawaida kama hivi. Nikamwambia konda, mimi nasikia kiu ya maji siwezi. Nataka tu naomba nilie maji huko ya shilingi 1000. Konda alivyokuwa mwaminifu, anajua maana ya kiu, akaenda dukani mfungo wa Ramadhani, akachukua maji ya shilingi 1000, anashusha abiria, akachukua mama maji.
Tunaona kiu haikunifanya nijisikie aibu. Nikasema potelea mbali, wakinizomea kwenye gari, mimi nataka kunywa maji. Kwa hiyo kiu ina msukumo wake, na Mungu aliweka ndani ya mwili wa mtu kiu. Mungu alikuwa anamaanisha kwamba kiu ikishakubana lazima mwili wako upokee maji, kwa sababu mwili wa mtu unahitaji maji mwilini. Tunaona kwamba kiu inasababisha mtu anakunywa maji. Bila kuwa na kiu ya maji, maisha yako yatakuwa hatarini. Kwanza utaanza kuzoofika siku chache tu, kwa sababu hunywi maji. Tunaona mtu ukiingia kwenye maombi ya kufunga siku 3, mchungaji mara kwa mara huwa anapenda kufunga maombi siku 3, akina mama Jaki, akina Clara wanakuja kufunga kule nyumbani. Mchungaji mimi namtambulia kwenye hii ngozi yake hii. Akiingia chumbani nagusa hapa, nikiona ngozi ilishakuwa kavu kavu hivi, unavuta hivi hapana, unajua baba kapungukiwa maji, hapa ndo maji hapa. Kwa hiyo baba akiwa anafungua kwenye maombi huwa anaandaa juisi nyingi. Nasema nikimwandalia maji tu hivi hawezi kumtosheleza. Kwa hiyo namwandalia juisi nyingi, namuhimiza mchungaji, dopo ngapi hilo? Chukua dopo nyingine tena. Mchungaji, kunywa maji. Mchungaji, kunywa juisi. Lengo langu hali yake iweze kurudi katika hali ya nini? Ya kawaida. Kwa hiyo kiu inasababisha mtu apate maji, na maji ni muhimu kwa mtu. Sasa bila kuwa na kiu huwezi kupata maji ambayo ni muhimu ya mtu kuwa na maji mwilini. Kwa hiyo unaanza kuzofika, unaanza kupata magonjwa. Ukiwa unakunywa maji kidogo kidogo unapata magonjwa. Tunajua wanawake ukiona wanasema ana UTI sana, UTI yake haiponi, ujue huyo mtu unywaji wake wa maji ni dhaifu, hanywi maji kwa wingi. Kwa hiyo anaanza kuzofika kimwili tu, anazofika kwa sababu ndani mwake hana kiu. Hana kiu ndani mwake, mwili wake unakosa nguvu, unakuwa mkavu. Anaenda, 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 mwishoni anaenda kulazwa. Anaweza akaumwa kwenda kulazwa. Tunaona mtu ambaye anayeshikwa na tumbo la kuendesha sana, akiendesha sana, akienda kule lazima amtundikie maji, kwa sababu anajua umuhimu wake ameukosa. Kwa hiyo lazima apate umuhimu wake ambayo ni maji. Mtu anatundikiwa maji, na akishelewa kwa sababu hana maji ya kutosha, anaweza akapoteza maisha. Lakini dalili ya kwanza nje, anadhoofika. Ingawa watu watamuona yuko salama, lakini anadhoofika. Akiwa anajifahamu vizuri, anajua kwamba mimi sinywi maji vizuri, hapa kuna udhaifu wa maji umeingia kwenye mwili wangu. Kwa hiyo kiu ni ya muhimu kuwa ndani yetu. Ndio maana Mungu wa mbinguni akatuwekea kiu, akaniwekea kiu, na yeye aliwekea kiu, yani kama iko automatic. Wazungu najua si ndio hivyo mliosoma mnajua. Kwa hiyo ameweka kile kitu kiko, yani kiko, yani kimekaa, kimejiseti vizuri, kinataka maji. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunajifundisha kiu ya mbinguni. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu aliweka kiu ya mwilini, lakini pia ipo kiu ya mbinguni ambayo tunakwenda kujifundisha mchana wa leo. Hii kiu ya mbinguni inatoka mbinguni kwa Mungu mwenyewe. Haitoki kwa mchungaji, haitoki kwa Mkristo mwenzako, haitoki kwa mtumishi wa Mungu yeyote unayemfahamu wewe, anayeweza kuileta kiu, anayeweza kuombea kiu ikaweza kushuka ndani yako. Ikiwa wewe hujasikia kiu, ikiwa wewe hujaiomba kiu hiyo, haiwezi kuja. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo kiu haiwezi kushuka ndani yangu ikiwa mwenyewe sijaitaka hii kiu iweze kuingia ndani mwangu. Hiyo kiu ya mbinguni. Kwa hiyo nitazungumzia kiu aina mbili. Nimezungumzia kiu ya mwilini inavyoweza kumsukuma mtu akapata maji, na tutakuwa na kujifundisha kiu ya mbinguni. Hii kiu ya mbinguni inamsaidia mwamini tu kwa ajili ya kuweza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hii kiu iko kwa ajili ya kuwezesha kufanya mapenzi ya Mungu. Hii kiu ipo kwa ajili ya kuyafanya yale usiyoyaweza. Hii kiu ipo kwa ajili ya kuweza kusukuma. Kama jinsi uko msukumo wa mwilini, uko ndani, umeumbika ndani, unakusukuma, unatamani kunywa maji, basi uko msukumo mwingine ambao Mungu anaweka ndani ya watu wake, ambao unamsukuma mtu wenyewe. Unamsukuma mtu anaweza kufanya kitu ambacho hawezi kukifanya. Huu msukumo unaweza kumsaidia, unamwezesha mtu kwa ajili ya kuweza kutumika, alafu sio tu kutumika, kutumika sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Mungu, Mungu anapoyatenda juu ya watu wake huwa anayafanya sawa sawa. Tukiona kama mambo ya Mungu hatuyafanyi sawa sawa, mtu binafsi ujue haya bado hayajatokana na Mungu vizuri, bado sijakaa na Mungu vizuri hapa. Lakini kama ukaa na Mungu vizuri, Mungu mambo yake anayafanya sawa sawa, kwa sababu yeye ni wa haki, ni wa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kufungua kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6.
Tafungua, aliyeona asome Mathayo sura ya 5 na mstari wa 6.
Sura ya 5 mstari wa 6 unasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema heri wenye njaa, alafu hao wenye njaa wakawa na kiu. Tena anasema hiyo kiu ya haki, kwa sababu kutafuta mambo ya ufalme ni haki yetu. Kutafuta mambo ya mbinguni ni haki yetu, yani kuwa nayo sisi ni haki yetu. Anasema heri wewe uliye na kiu, kwa sababu utakuwa na kiu ya mbinguni. Anasema heri walio na njaa na kiu ya haki, maana ufalme wa mbingu ni nini? Ni wao. Wewe mwenye kiu ndani yako, Biblia inasema ule ufalme wa mbinguni ambao unasikia habari zake, ambao unasikia tangu umekuwa, unakuwa na ufahamu, unaelewa, unajua. Anasema huo ufalme ni haki yako, kwa sababu ndani mwako wewe una kiu, na ukiwa na kiu lazima utapata kitu cha kukushibisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu cha kushibisha kama Mungu anavyoshibisha ndani ya nafsi ya mtu. Mungu akiwa ndani ya moyo wa mtu, Yesu Kristo akiwa ndani ya moyo wa mtu, kuna vitu anavyovitengeneza, kuna vitu anavyoviumba pale upya. Hutatamani utoke kwenye ule uwepo, hutatamani utoke kwenye ile hali, hutatamani utoke kwenye ile njia ambayo uko wakati huo, hutatamani utoke, kwa sababu kuna kitu kinatawala ndani ya mwili wa mtu, kinakushibisha, kinakuponda, kinakutawala ndani yako, kile kitu ambacho ni asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni asili ya kukaa kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na kiu lazima anatafuta, na anapotafuta lazima apate. Na wewe ukiwa na kiu ya rohoni, anasema wewe ukiwa na kiu ya rohoni lazima utashibishwa. Yesu hawezi kukuacha. Yesu hawezi kuniacha mtu mwenye kiu. Na kiu ndani ya moyo wangu alafu Yesu akaniacha. Siku zote nikawa na kiu, nikawa na kiu ya kumhitaji yeye, nikawa na kiu ya kutaka kuona nguvu zake na uweza wake na ufalme wake na utukufu wake, alafu Bwana Yesu akaniacha. Haiwezi. Mungu hawezi. Mungu hawezi, kwa sababu yeye Yesu Kristo anamtafuta mtu mwenye kiu. Anataka amshibishe. Anataka amshibishe. Yesu Kristo alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria, anasema hivi, mimi nikikupa maji yangu, hayo maji yakishaingia ndani ya moyo wako, yakishaingia ndani mwako, yatakuwa yakibubujikia ufalme wa milele. Yaani hiyo hali nitakayoweka ndani mwako itakuwa ikiendelea huko. Yaani sawa sawa na mtu unachukua maji unayamimina hivi, yale maji yanabubujikia, yanataka kwenda wapi? Yanakwenda chini, hayarudi juu, kwa sababu yanakwenda kwenye asili yake, yanaenda chini kwa sababu unamimina maji chini. Ndivyo mtu anapokuwa ana kiu, alafu Yesu Kristo akamtokezea akamshibisha ndani mwake, anakuwa na bubujiko ndani mwake, anakuwa na msukumo usiokuwa kawaida, ambao huo msukumo utampeleka, utamsogeza kwenye uwepo wa Mungu, utampeleka huko, utamsogeza aone, utamsogeza aweze kutembea, utaweza kumsogeza aone, aweze kuona huo uwepo wa Mungu. Mtu mwenye kiu ya mbinguni anakuwa mtu sio wa kawaida, kwa sababu anakuwa mtu wa kutafuta. Ni kipi kinapunguka ndani yangu? Kipi kinapunguka ndani ya kanisa la Mungu? Kipi kinapunguka kwenye ufalme wa Mungu ambacho mimi naweza kukifanya? Mtu huyo hawezi kutulia, kwa sababu ndani mwake anakuwa ana mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani mwake anakuwa na mwako wa tofauti, ambao huo mwako ni kama msukumo wa ajabu. Sio ni kama, ni msukumo wa ajabu kutoka mbinguni ambao unamsukuma mtu sasa. Unamsukuma mtu. Anafanya kitu asichokiweza, tena anakifanya vizuri. Na anapokifanya moyo wake unajua kwamba, yani moyo wake unatambua, unajua kwamba hichi ninachokifanya nakifanya ni haki yangu kukifanya. Hatataka mtu mwingine, hatataka mtu mwingine asubiri nifanye na fulani. Hii tunavyosema nataka kufanya na fulani, ujue ndani mwetu hamna kiu ya Mungu. Kiu ya mbinguni haipo ndani mwangu. Ndio maana hata kitu ninachotaka kufanya nitataka nifanye na fulani. Tufanye wote. Sasa wewe mbona hujafanya na mimi sifanyi basi? Ujue ndani ya mtu kiu ile ya mbinguni haipo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Tutafungua kitabu cha Isaya 55. Isaya 55 mstari wa kwanza.
Isaya 55 mstari wa kwanza unasema, Aonaye kiu, njooni majini, naye asiye na fedha, njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Tutakwenda kumaliza kitabu cha mwisho, Ufunuo 22 mstari wa 17. Ufunuo 22 mstari wa 17.
22:17 sema kwamba na Roho na bibi harusi waseme njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, naye yeye atakaye na atwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa Yesu Kristo anavyozungumza kwa watu wenye kiu. Tumeona kitabu cha Isaya, tunaona kitabu cha Ufunuo. Yesu Kristo anapowaita wenye kiu, Yesu hawaiti watu wenye njaa, hawaiti watu walioshiba. Yesu hana muda na watu walioshiba na yeye. Yesu hana muda na watu waliokinai na yeye. Bwana Yesu hana muda na watu ambao wamelizika, hawamuhitaji yeye. Na kama ikiwa ndani ya mioyo yetu kuna hali ya kulizika, basi tujue kwamba Bwana hapotezi muda kuhangaika na mtu kama huyo, ikiwa ndani mwetu hakujaumbika kiu. Kiu ni ya muhimu ndani ya maisha ya mtu. Jinsi mtu alivyokuwa na umuhimu wa maisha ya nje ya kuwa na kiu akapata maji, na ndivyo jinsi ilivyo na mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni akikosa kiu ndani ya maisha yake, kazi ya Mungu hawezi kuifanya. Kazi ya Mungu kwake itakuwa ngumu, kwa sababu ndani mwake anakuwa amezoofika kiroho. Roho yake imezoofika, ingawa yuko mwilini anatembea, lakini anakuwa na udhaifu wa kiroho, amezoofika, ni mgonjwa. Mgonjwa anaweza kufanya kazi ngumu? Hawezi kufanya kazi ngumu. Hata akiambiwa afanye hiki, ndani ya moyo wake kugumu, kwa sababu ni mgonjwa. Nguvu ndani mwake hana, uwezo wa kutumika hana, nguvu ya kwenda mbali kwa ajili ya kumtumikia Mungu hana, na hata kuwa na bidii ya kuweza kufanya kama watu wengine, kwa sababu ndani mwake nguvu ni kidogo, hana, mgonjwa. Tukikosa kiu ya rohoni, kazi ya Mungu, hata ikiwa mtu akisema toa, ndani ya moyo wako huwezi, kwa sababu hayo ni mambo ya Mungu, ni mambo ya rohoni yaliyofichika, ni hazina ya mbinguni. Utasherehekea kumuona fulani akiwa anatoa, unasema aanze yeye kutoa, fulani atoe, kwa sababu ndani mwako wewe ni mgonjwa. Kazi ya Mungu tutataka mtumike wengi, msukumane. Utaona vitu vya Mungu ni vigumu. Sawa sawa na linati fulani ambalo limeingiwa kutu, ukilisugua tu lenzako linazidi kulegea, badali kaze linalegea kwa sababu lina kutu nyingi ndani. Ndivyo alivyo Mkristo wa rohoni ambaye ndani mwake mkavu kiroho, hata tamani kutumika kanisani. Hata kama akitamani kutumika kanisani hawezi. Atasema pale ningekuwa na mimi pale, ningefanya vile, ningekuwa mimi pale. Anaishia ningekuwa mimi pale, kwa sababu hana nguvu. Na kama nguvu ipo ni kidogo, hawezi kufika mbali. Atatumia nguvu kidogo ndani mwake, atasema nitafanya hiki. Akifanya siku ya kwanza, ya pili, yuko hoi, katupwa mbali kule. Hawezi. Amechoka, amekufa kiroho, mgonjwa, amekufa, na akizubaa mpaka anakufa tu kiroho, kwa sababu kiu ya Mungu hana. Hata akiwaza, akifikiria, akasema tangu Bwana Yesu ameniokoa, niliposikia ile sauti ikisema muamini Bwana Yesu, mpaka sasa haoni badiliko. Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu yake, na neno la Mungu inasema kazi zetu zitapimwa. Sisi tunasoma sisi, Biblia inasema hivi, kazi ya mtu itapimwa. Tena haipimwi kawaida, inapimwa kwa moto. Sasa ukishafikiria Mkristo wale, ufikiria tangu Bwana Yesu amekujia ndani mwako, akae ndani mwako, dhambi za kale akaziondoa. Sasa hapo waza, fikiri kwa fikra ya kibinadamu, tafakari, waza tu kufumba macho dakika mbili, fikiri, sema hasa leo kwa mfano nimechukuliwa na Mungu, nimeenda mbinguni, na mimi nina kazi ya kumuonyesha huyo Mungu anayezungumza kwa maneno matakatifu ya Mungu, na kitu cha kusema mimi labda jina langu limeitwa, au mimi nimesha yamaliza maisha yangu, sasa na mimi ndo nimefika kwenye ile ninaenda pale, na kitu cha kusema na mimi na hiki. Kwa sababu kiu ndani mwetu hamna. Hata kumhubiria, unamuona Mkristo mwenzako, hata kumwambia habari za Yesu, sio Mkristo, hata kumwambia habari za Yesu huwezi. Hata ukimwona rafiki yako mpendwa mwenzio anatenda dhambi kanisani, unaificha siri, kwa sababu ndani mwako hamna kiu ya mbinguni. Kiu ya mbinguni ikishaingia kwenye maisha ya mtu, inamkataza yenyewe kutenda ubaya, inamzuia.
Kwa sababu ile kiu inamuongoza kwenye njia iliyonyooka ya usahihi ya mbinguni. Lazima imzuie, lazima imkataze kusikia, lazima imzuie kuona. Na hata akiona hawezi kuvumilia na ubaya, lazima atasema nimemuona mtu fulani anafanya hivi. Na sio tu nimemuona, itakwambia mwambie kweli halisi ya Mungu, mwambie hapa Mkristo hawezi kuishi maisha haya. Mkristo mwenda mbinguni hatembee kwenye njia kama hii unayotembea wewe ndugu. Lakini utakuta tumeokoka, tuko kwenye wokovu huu huu. Unajua kwamba fulani ana maisha mapotofu na mtu fulani, unajua na umeshaona na unavumilia kwa sababu wewe ni Mkristo. Unasema na acha nimfichie tu siri. Halafu unakaa moyoni mwako unasema fulani si huwa anatoka na fulani. Tunaenda mbingu ya wapi? Tunajichosha na nini? Hivi unafikiri huyo maisha yake yameisha, anakwenda kuhukumiwa mbinguni, wewe utakuwa salama? Unaona, unasikia. Kama unajua mama mchungaji anatoka mtu fulani, kwa nini usiseme mchungaji? Mama mchungaji anatoka na baba fulani niliwaona juzi, mchungaji. Tena hata ukimuita mama, mimi shahidi nasema ukweli kabisa, nikamwona mama mchungaji akamshika kwa maeneo haya hapa haya. Si Mkristo umeona? Tunanyamaza kwa sababu kiu ya Mungu yenye wivu ya kwenda mbinguni haipo. Haipo moyoni. Na hata ukisikia upeleke watu sahihi, unatoka unakwenda kwa rafiki unamwambia, yani mtumishi fulani kwa kweli mwenzio mie niliwaona sasa, lakini usimwambie mtu. Sasa kwa nini uliniambia? Lakini usimwambie tu mtu, nyamaza kimya. Unakuja kanisani kabisa unamwona mwenzako anapotoka, mwenzio anaangamia, na wewe ni mlinzi wa mwenzako. Unataka umwambie habari njema. Hiyo ni dalili halisi ya kwamba wewe umedhoofika mwilini, umekosa kiu, huna kiu, unakuja kanisani huna kiu ya mbinguni. Sasa kama huna kiu ya mbinguni, tunatakiwa tuitafute hiyo kiu ya mbinguni. Kiu ya mbinguni ikija haifurahii kuona mwenzangu anafanya ubaya. Kiu ya mbinguni ikiingia haitaniacha salama kwenye kanisa la Mungu tu, nikaa kwenye hali ya udhaifu, nikaa kwenye hali ya upungufu, nimechoka choka tu nipo kanisani. Haitanifanya nitakuwa wa tofauti. Tena nitakuwa mtu mvumilivu ambaye nitatumika kwa uvumilivu, kwa sababu ninapotumika najua kwamba hichi ninachokifanya sikifanyi bure. Nakifanya kwa sababu ya faida ya nafsi yangu. Siku moja nitakwenda kuona uso kwa uso kile ambacho nilikuwa natenda nikiwa duniani, tena nikiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kiu ya mbinguni huwa inamsukuma mtu, yani inakuja na chemchemi yake ndani ya mtu. Ikishaingia humo, umeshaiomba kiu halisi ya Mungu imeshaingia ndani mwako, huwa inakuja inauchemsha moyo, inaleta chemko, inakuandaa kwa sababu unakwenda kupokea maji. Kwa hiyo lazima ikuandae. Unavyozidi kuiomba kiu ya mbinguni, huku unajibidisha kwa ajili ya kuweza kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuyafanya yale unayoyaona kwamba haya sio ya shetani, haya ni ya Mungu haya. Unapoendelea kuyafanya, ile kiu inakupatia hamu zaidi, inakupatia mwamko zaidi, inakupatia hamasa zaidi. Unavyozidi kuomba inazidi kuchochea. Ndio nikatoa mfano ule ambao nilichocheka, nikasema wewe kona, naomba nunulie tu maji 1000 alafu mimi nitakupa. Mbinguni, kwa sababu mbinguni ni asili yetu, na Mungu anapotuona tuko hapo duniani anataka yale mambo ya asili yetu ya mbinguni yaje yawe chachu hapa, yatutunze hapa, yatusaidie hapa, ili hayo hayo ya mbinguni yatupatie njia sisi ya kwenda kukutana na Mungu mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo anasema aliye na kiu aje majini. Tunaona kwamba sauti ya Mungu ilivyokuwa njema. Yaani mawazo ya Mungu ni mema. Anasema nani kati yetu hapo mwenye kiu? Aje. Aje kwenye maji. Aje majini hapa. Tena achukue bure, kwa sababu ufalme wa Mungu unapokwenda kuomba hulipi pesa. Unapoomba kiu ya mbinguni hakuna gharama. Gharama ni ule muda wako na nafasi yako ya kuhitaji Mungu akupatie kiu. Huko tunapokwenda kupata maji, huko ndiko tunakutana na Yesu Kristo mwenyewe. Anasema wewe simama Faraja, una kiu ya maji, sasa njoo. Ndipo Yesu anapotuzamisha kwenye yale maji, Tunakaa kwenye yale maji, ndipo tunaanza kuona ule uzuri, ile ladha halisi ya kusema mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi namtumikia Mungu. Sasa hapo unakutana na ladha ambayo ladha ile hutaki ukatishwe. Na ile ladha ikitokea tu mtu anasema hakuna kufanya kitu fulani, moyo wako unaumia kwa sababu una ile kiu. Sio unaumia unakasirika, unasema mchungaji angeniacha hapa leo, angeniacha hapa, angeona. Kuna siku moja mwaka 2013 kanisani mwetu palikuwa na sifa za kusuasua sana. Na kuna kauli moja baba yake anasemaga tia maji tia maji. Palikuwa na sifa tia maji tia maji. Sasa mchungaji akawa ameenda masomoni, alikuwa anasoma chuo cha Biblia. Akaenda shuleni. Natizama pale sifa zinavyokwenda, na mpiga kinanda pale, akawa mchungaji sasa. Napiga pale kinanda, roho yangu inaniuma na mwanzo mwanzo kwa na kawaida. Tunasifu sifa mara Nikasema ngoja nianze kumuomba Mungu. Kwa nini sifa zetu zinakuwa za udhaifu? Kwa nini sifa zetu zinakuwa dhaifu kanisani? Nikaanza kuomba Mungu, nikasema Mungu, naomba weka amsha ndani ya moyo wangu. Amsha, amsha, weka kiu ya haki. Hebu na mimi nikutumikie. Si unaona hapa watu wanaimba hapa. Mimi naweza, na ndio nilipoanza kuimba hapa. Weka ndani, weka ndani, weka ndani, weka ndani. Tukianza kuimba hapo napiga kinanda, nimefunga macho. Na lengo langu nataka nini? Yaani natumia mbinu mbalimbali ule uwepo wa Mungu ushuke na mimi sasa na mimi nifanye kitu cha Mungu nifanye. Nilitumia bidii sio siku moja. Watumishi wa Mungu, niendelea kuomba. Ibada inavyoishi tunafanya maombi, ibada inaisha, wanaondoka wazee wa kanisa kama yako walikuwa mwishoni mwishoni, wakitoka mimi nafunga milango, naingia chumbani. Naanza kuomba, nalia machozi, naambia Bwana Yesu, unashindwa kuniwekea hapa. We ushindwi. Mwanadamu yeye anashindwa kwa sababu hapa pamefungika hapa. Hawezi, lakini we Mungu unaweza kufungua huu moyo, unaweza kuweka hali ya kuimba. Mimi naweza tu kuimba. Mimi naweza tu kuimba, nakwambia. Nakwambia na naomba hapo, naweza kuiombea siku ya Jumapili. Leo Jumapili, naiombea Jumapili. Ndio ibada imeisha mchana wa saa 8 hapo. Nakwambia naomba, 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 namaliza. Naweka biti zangu za kuabudu pale. Naanza kufanya kazi zangu. Huko nafanya kazi zangu kumbukia, Bwana Yesu usinisahau. Bwana Yesu usinisahau. Mwanadamu ni asumani, lakini Mungu sio Bakari, sio Faraja. Mungu alinipa ile hali niliyokuwa nikihitaji. Siku moja naomba kwa maombi, naomba, yani naiombea Jumapili, toka Jumapili naanza kuombea Jumapili kila siku, kila siku, kila siku. Mimi pale ibada ikiisha kuna kawepo kametawala pale. Sitaki sio na mtu akishaenda tunafunga mlango. Ule bado ule upo watumishi wa Mungu bado unavuma vuma mle ndani. Nafunga mlango naanza kuomba Mungu. Naomba. Nikaanza kuomba. Nikianza kuomba kichwa changu kinakamata, naanza kuimba nyimbo. Sizijui nyimbo mpya sasa. Naanza kuimba, naabudu mundani. Na nyimbo mpya naabudu, naabudu. Nikimaliza zingine nakuwa naabudu, naziandika. Nyimbo za sifa naandika pale. Naandika. Wakija wana sifa Jumamosi kuja kujifundisha, naambia hebu watumishi wa Mungu, mimi na mimi nilikuwa na huu hapa, hebu naweza kuimba hivi? Fupi tu hivi. Mamushi alikuwa mkereketo. Ah, mchungaji tunaweza. Mchungaji tunaweza, kwa wimbo mwepesi tu. Nakwambia anaimba. Mungu aliweka amsha ya ndani yabu. Nilikuwa nikianza kusifu namna hii. Hivi naanza kuimba hapa. Naanza kuona niko hapa. Natoka kidogo kidogo naenda. Naenda juu, naenda juu. Nakaa hapo juu. Lakini najua niko chumbani hapa. Nasogea nakaa hapo juu, siko hapa. Nafsi yangu nasema sasa Mungu naomba nisaidie hapa nisitoke kamwe kwa jina la Yesu. Na hapo na kuna vitu napata vya tofauti. Yaani abudu yangu ile ni ya tofauti. Na nyimbo nazopata Jumapili naambia mchungaji, naomba leo tu mimi niabudu Bwana, naambia uko uhuru ndani mwa Bwana, imba. Nikasema sasa nyinyi mnasuasua, ngoja niimbe mwenzenu hapa. Hata siku baba anasema leo tusiimbe sifa, leo tunaenda kwenye kuhubiri. Yangu anasema mchungaji angeacha hapa. Angeacha hapa, hapa tu kinafasi kidogo kidogo angeacha hichi. Sijui ingekuwaje. Leo sijui ingekuwaje. Tukiwa na kiu ya rohoni, tunasema yani hapa hapa. Sasa hapa hapa ndio penye kutumika hapa. Sasa ndio hapa, yani hapa ndio penyewe, kwa sababu ile kiu inakupatia ladha ya rohoni ambayo wewe ulikuwa huna, ambayo mimi nilikuwa sina, sijui. Tangu nimwamini Yesu sijui, lakini nikiwa na kiu ya rohoni ndipo nitajua, kwa sababu unapokwenda kwenye maji nakutana na Bwana, ndipo nitauona uzuri wa Mungu jinsi ulivyo, ndipo nitakutana na Roho Mtakatifu, nitaona jinsi anavyofanya kazi ndani ya watu wake.
Na mshuhuda wa kwanza nitakuwa mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu nitaona uwepo wa Mungu ukianza ndani mwangu kwanza, kwa sababu nitakuwa nashibishwa. Nitayaonja yale maji, yale maji yenye ladha ya kutumika, yale maji yenye ladha ya kumtumikia Mungu. Sitaona maisha yangu kuwa kitu, nitaona maisha kuwa ndani ya Kristo ni kitu chenye nguvu, kwa sababu nina kitu cha thamani kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njema kwa ajili ya kuweza kuomba hiyo ili Bwana Yesu atubadilishe. Nasema ya kwamba tukiwa na kiu ya rohoni hapa kanisani ni uwanja mpana, humu ndani ni uwanja mpana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kwa upana, na hatutaweza kuijaza. Lakini tukiwa hatuna kiu ya rohoni, tutaona tu kawaida, tutakuja tu, tutasema leo nimekutana na Bwana kwa sababu una furaha, umecheza, umefurahi, umefurahi, umefurahi. Utasema yani leo sasa hapa ndio penyewe, lakini bado hujafika kwenye kilele cha maji. Ili uweze kucheza ndani ya Kristo Yesu, ukiwa na Yesu moyoni, ukiwa na utendaji wa Roho Mtakatifu moyoni, ni pale utakapotaka kiu ya mbinguni ya kufanya mapenzi ya Mungu iumbike ndani. Hata utakapokuwa ukiinua viungo vyako na msifu Bwana Yesu, unaruka, unaimba, utasema mimi nina ladha. Na hata aliye karibu yako hata sumbuka kushangaa, kwa nini Mkristo mwingine anacheka, mwingine anacheza, mwingine anacheka? Kwa sababu hayupo. Mwenzake anaimba, atainua mguu juu hivi. Akiinua mguu hivi, mimi nitasema sipo. Kwa ile kuinua yake mguu juu hivi, mimi nitashikwa, nitabana na cheko, nitacheka. Lakini mwenzangu tunamsifu Bwana Yesu vile. Kwa nini nacheka? Sina kiu ya mbinguni. Nimetoka nyumbani, nimekuja kanisani, nimeacha kazi zangu, nitakuja tu. Lakini nikikaa nikirudi nyumbani nitasema hivi leo kuna kitu kipya ulichopokea? Nikiwaza binafsi nasema hakuna. Lakini ni siri ya mtu. Mtu hasemi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu anatuita. Anasema mwenye kiu njooni majini. Ni sauti ya Yesu Kristo. Anasema kila mwenye kiu, kila aonaye kiu, kila anayetamani kiu aje majini. Kama uko tayari kwa ajili ya kuweza kuiomba kiu ya mbinguni iumbike ndani ya maisha yako, ikae ndani ya maisha yako, ikuhuishe, ikufanye kuwa mpya, ikufanye mtu wa tofauti, unaweza ukasimama pale ulipo ukaungana na mimi kwa ajili ya kumuomba Bwana Yesu. Tunamuomba atupatie kiu ya roho. Simama pale ulipo, mwabudu Mungu, mwambie Bwana Yesu Kristo, jiweke wazi, usione aibu kuomba, kutamka uhalisia wa maisha yako. Yaweke wazi, yatamke maisha yako. Sema Bwana Yesu, maisha yangu ni maisha ya udhaifu. Ninaabudu, ninaishi, siku zangu ni nyingi na miaka nilionayo ni mingi, lakini ndani ya hiyo miaka kuna udhaifu uliojaa, kuna upungufu uliojaa. Lakini Yesu Kristo, wewe unaweza kuweka uzima, unaweza kuweka kiu ya rohoni, unaweza kunifanya kuwa mtu mwingine tena, ingawa niko kwenye maisha ya mwilini, lakini Yesu Kristo anao uwezo wa kuweza kuyabadilisha maisha yetu tena kwa haraka, akaweka ndani mwetu kiu. Hata tunapotumika hatutaona mzigo. Kazi ya Mungu hatutaweza kuiona mzigo, hatutaona tunachoshwa, tutaona kwamba tunatiwa nguvu, kwa sababu ni saa yetu ya kuweza kumtumikia Mungu. Ni wakati wetu wa kumtumikia Mungu. Haleluya. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, ni nani kama wewe? Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, ni nani kama wewe? Baba wa mbinguni, hakuna Hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe
hakuna, hakuna kama wewe Yesu wa mianga. Ni nani kama wewe Baba wa wokovu? Hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna kama wewe Baba hakuna kama wewe. Mwite Bwana Yesu, mwite Bwana Yesu, yuko majini, yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuisikia sauti yako. Tena anasema kila aliye na kiu njooni majini. Jiweke wazi mbele ya Yesu Kristo, kwa sababu hata ukikaa kimya, yeye bado anakujua, yeye bado anakufahamu, yeye bado anakuelewa kupita hivyo wewe unavyoweza kujielewa. Jiweke wazi mbele ya Yesu Kristo mfalme, mwambie nini unataka moyoni mwako. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu uliye hai, unatujua kila mmoja hapa, unajua mioyo ya kila mmoja iliyoko mahali hapa, unajua udhaifu wetu ulioko ndani yetu, unajua mapungufu tuliyoyabeba, unaujua udhaifu unaotukwaza kila siku, unaotutengua kila siku. Hata tunapotaka kusogea mbele tunakuta kwamba tunarudi nyuma zaidi. Bwana Yesu, tunaomba rehema zako juu ya mioyo yote iliyoko mahali hapa. Bwana, tunaomba rehema. Bwana, tunaomba msamaha kutoka juu mbinguni. Msamaha wako Bwana ukashuka katika mioyo yetu. Msamaha wako Bwana ukashuka katika roho zetu. Rehema zako Bwana zikatufunike. Rehema zako Bwana zikawe juu yetu Bwana. Tunakuhitaji mchana wa leo. Tumesikia habari za kiu ya mbinguni. Hii kiu inatoka kwako Yesu Kristo. Tukiwa na maisha haya madhaifu tulio nayo, hatuwezi kuipokea kiu. Hatuwezi kuipokea kiu ya mbinguni, kwa sababu kiu ya mbinguni ni takatifu na inashuka kwa watu walio na uhitaji wa kiu hiyo. Mioyo yetu Bwana imelizika, mioyo yetu Bwana imepunguka. Tunaomba Bwana Yesu turehemu, tunaomba Bwana Yesu tusamehe, tunaomba Bwana Yesu wokovu wako ukaingia juu ya vinywa vyetu, ukaingia juu ya mioyo yetu, ukaingia juu ya fahamu zetu, ukaingia juu ya akili zetu, ukaingia juu ya fikra zetu, ukaingia juu ya viungo vyetu Bwana, vya rohoni, vya mwilini, ule utu wa ndani usionekana, ukapokea rehema zako, ukapokea ukombozi wako, ukapokea utakaso wako, ukapokea uzima. Yesu Kristo umesema wewe ni uzima wa kweli. Tunaomba uzima wako Bwana uingie katika mioyo yetu, ukaleta badiliko ndani yetu, ukaleta badiliko la kweli ndani yetu. Baba, tunaomba kiu ya rohoni, ile kiu ya mbinguni ambayo itatufanya kila mmoja asinyamaze kwa ajili ya mambo ya mbinguni, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ambao huo ufalme umeweka kwa ajili yetu. Ndio maana Bwana umetuokoa, ni kwamba tutembee katika huo ufalme, ni kwamba tuishi katika huo ufalme, ili katika siku moja tuweze kukuona mbinguni, tuweze kuona mbinguni, tuweze kuona uso wako Yesu, uliyetuokoa, uliyetuita makabila mbalimbali hapa, uliyetukomboa katika vizazi vyetu, ukatuita katika familia zetu, wengine katika wokovu, ndani ya familia umeitwa mmoja. Baba, naomba wokovu wako, naomba kiu ya rohoni Bwana ikaumbike ndani yetu, kiu ya rohoni ikaumbike ndani yetu. Neno lako linasema aliye na kiu njooni majini, ukasema mwenye kiu ya haki yeye atashibishwa. Baba, tunaomba hii kiu ya haki tuweze kushibishwa, haya tusiyoyajua unayoyajua wewe, tuweze kushibishwa hayo ambayo unasema tutashibishwa, na sisi tutembee katika hayo. Tunaomba kiu ya rohoni. Roho Mtakatifu, tunaomba ikumbuke siku hii, kumbuka kila mmoja Bwana, kumbuka mioyo yetu Bwana, ni mikavu ndani yetu Bwana. Hata kazi ya Mungu kwetu imekuwa ngumu. Kuja katika ibada tunaona kwamba ni kazi. Baba, tunaomba wokovu, tunaomba kiu ya mbinguni itakayo mbinguni, itokayo mbinguni Bwana. Tunajua hiyo ikija ndani yetu itatuhamasisha yaliyo ya ufalme wa mbinguni.